E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa asante kama umekwisha subscribe na kama huja subscribe fanya kusubscribe tuende sawa. Kubwa katika michezo ni wiki ya majonzi na wapenzi wa Yanga baada ya kuvunjiwa rekodi ndani ya masaa 48 na timu pinzani ikiwemo Simba SC au Simba Queens na Coastal Union ya pale Tanga. Kama mnavyojua Simba SC na Yanga FC ni timu au klabu kubwa nchini Tanzania na ni watani wa jadi, na utani huo umepelekea hadi masimu yao kuwaogopa sana, lakini utani huo wa jadi umekuja katika timu za wanawake ambapo hapo juzi ilikuwa ni tarehe ambayo mechi ya Yanga Queens imeonyeshwa live kupitia Azam TV. E bwana, tuliona magoli mazuri sana yakifungwa na washambuliaji matata wa timu ya Simba. Simba Queen ime ya sita na Young Queen kucheza katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Queen imeibuka na magoli 3-0. Magoli yao yamefungwa na wanadada Maili Mwanamisi Omari Gaucho katika dakika 30 ambapo ikaja kupata goli dakika 43 ambayo limefungwa kwa mkwaju wa penalty na Hopa ambaye ni top scorer wa Simba katika ligi hii, na pia Bukulu akafunga katika dakika 50 ya kama goli 3-0 ambapo Simba Queen imepanda kileleni ikiwa na pointi 39 dhidi ya Yanga Princess ambao ni wa pili katika nafasi ya msimamo wa ligi wakiwa na pointi 38. Cha kukujuza zaidi mpenzi mtazamaji, Yanga timu zote Yanga wanawake na Yanga wanaume, Yanga FC pamoja na Yanga Princess wote wamepoteza michezo yao na kupoteza rekodi yao au kuvunja rekodi yao ya unbeaten katika ligi kuu ya Tanzania. Nikujuze tu ni kwamba Yanga Princess pamoja na Simba Queen wamewahi kukutana mara sita ambapo Yanga wame draw, hawajawahi kushinda mechi yoyote, wame draw mechi moja ambapo Simba imeshinda mechi sita na Yanga imewahi kufunga Simba magoli mawili tu katika mechi zote hiyo sita. Asante kama umekwisha subscribe, nikutakie siku njema maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Asante.